Kauli nyingi amezitoa za ukakasi, watu wanasema ni kauli za ukakasi. Umezisikia kwanza kauli zake?
Kauli mimi nimezisikia. Kauli mimi nimezisikia alizoziongea. Umeelewa bwana? Sema sasa Julio huwa akiongea maneno 10, wewe chukua moja. Mengine wewe tia kapuni.
Kwa namna gani?
Umeelewa? Unajua Julio sisi alishawahi kutukosesha ubingwa. Umeelewa eh? Alituletea utata katika kuchukua ubingwa, ilikuwa mechi ya Simba na wale nani tena walikuwa wanashuka daraja wao, nani Mwadui. Alitufunga 2-2 hapo. Si umeelewa? Alitufunga 2-2. Julio huwa mara nyingi akiwa na furaha zake anakuwa anaiongelea vizuri Simba, lakini akichukizwa tu huwa anakuwa mtu mbaya sana kwenye nini, kwenye Simba. Na especially katika vilabu anavyovifundisha. Julio huaga anagele kwa sababu Simba ni timu yangu naipenda, mimi ni mwanachama wa Simba, basi aiachie Simba kama makocha wengine wanavyofanya. Julio akikutana na Simba anacheza kama kawaida, haangalii swala hilo. Lakini kwa maneno aliyozungumza jana, nikimchukulia, kwa sababu Julio unamchukulia katika pande mbili, unamchukulia kama mwanachama wa Simba na unamchukulia kama coach, si umeelewa? Kama mwalimu. Ukimchukulia kama mwana Simba, ina maana kitu alichokiongea ni sahihi. Kitu alichokiongea ni sahihi kwamba wana Simba uchafu wetu wote, makosa yote tuliotendeana tuweke pembeni, tuwe kitu hichi kwa njia yoyote tuchukue ubingwa msimu, Yanga asichukue mara sita. Ile kauli hata mimi nimetembea nayo. Ile kauli mimi nimetembea nayo. Ile kauli iko vizuri. Yaani kama kweli tutaendana na slogan yetu ya Simba nguvu moja, mimi ninaamini kabisa kiwezi kashindikana kitu. Na msimu huu, yani inyeshe mvua, sawa, litoke jua, lazima Simba msimu huu tuchukue nini? Tuchukue ubingwa. Kwanza kutokana na aina ya kikosi. Sababu zote tunazo. Kama Nyerere alivyosema vita ya Uganda, lazima tumpige kwa sababu nguvu tunazo, sababu tunazo, nia tunayo. Kwa hiyo ndo sawa sawa na hii kikosi tunacho. Umeelewa? Hauwezi ukawa na mafuadi kama, yani una mawinga wa kulia wawili, yani una Libesegwe. Si umeelewa? Una Mpanzu. Alafu kushoto una Aura, una Keresto. Hapo hapa katikati Chama, katikati hapa una Ibrahim Jabal, una Chama. Alafu juu pale una Dumbia Ibrahim, alafu una Suleiman Mwalimu. Alafu stili uje ukose ubingwa. Hiyo itakuwa ni timu ya aina gani? Alafu ukija nyuma una Abdurazak Hamza kashapona, una Nangu ameshapona, alafu una Juku, una nani? Una Lucien Duruk, alafu una Ismail Tule, na bado kuna kitasa kingine watu wanamalizana nacho, kinatoka Stellenbosch kinakuja. Alafu wewe unakosaje ubingwa sasa? Si umeelewa? Ndio maana tukakwambia inyeshe mvua inyeshe jua, timu ita play part yake. Umeelewa? Mashabiki tuta play part yetu. Si umeelewa? Viongozi wata play part yao, benchi la ufundi lita play part yake. Kwa kila mtu atakaa kwenye nafasi yake aifanye kazi ili tuweze msimu huu kuchukua nini? Kuchukua ubingwa. Ndio maana Julio akakwambia kwa hali yoyote, maana yake uongozi ufanye kazi yake, wachezaji wafanye kazi yao, na benchi la ufundi lifanye kazi yake, na mashabiki popote timu ilipo lazima tuwepo, twende tukaisupport nini timu. Hivi vinakwambia tunajiandaa kwenda Rwanda sawa, kwa ajili ya kwenda kuisupport timu. Tunaanza na kombe la Kagame, tunakuja ngao ya hisani. Yaani tuna vikombe vyote msimu huu, hatutakiwi kuacha kikombe hata kimoja kwa ubora wa timu tuliokuwa nayo.
Julio ameenda mbali sana. Watu wanasema hii haina afya kwake. Vipi akipata kazi na akikutana na Simba kwa kauli hii, si kuna upangaji wa matokeo?
Huo ni ujinga tu, kwa sababu ngoja nikwambie, ndio maana mimi nikakwambia Julio tunamchukulia mara mbili. Unaweza ukamchukulia kama mchezaji nani, mshabiki wa Simba, yule ni mchezaji wa Simba. Ameanzia Simba yule Simba Kids. Mpaka anapandishwa Simba B, mpaka anakuja Simba kubwa, mpaka anacheza timu ya taifa, yule ni mtu wa Simba, mpaka anastaafu mpira ni Simba. Na ameshafundisha Simba kwa mafanikio. Umeelewa? Kwani Julio kaanza kufundisha timu zingine hizi? Nimeshakwambia Julio maneno yake akiongea kuhusu Simba, kuipenda Simba, akiongea 10 chukua mawili. Julio akishafundisha timu nyingine akikutana na Simba huwa anabadilika, anacheza mpira kama kawaida. Yule ni mtu wa mpira.
Ambao wanasema
Ana. Yaani Julio sio Maxime. Yaani Maxime ndo akikutana na Yanga ndo mara nyingi analegea. Umeelewa bwana? Minziro akikutana na Yanga huwa analegea. Yaani makocha waliochezea Yanga ndo huwa mara nyingi wakikutana na, lakini makocha wa Simba, mwangalia Amri Saidi Stam. Si Simba yule ndo tumemkuza. Lakini akikutana na Simba Si umeelewa? Lakini ukija Julio tushatufunga sisi Mwadui na Simba hapo uwanja wa Taifa. 2-2 tunafungwa hapo kocha Julio. Suleiman Matola na Lipuli katung'ang'ania Suleiman Matola. Lakini si leo tuko naye. Kwa hiyo Simba huwa mara nyingi wachezaji wake wale malegend wakishakuwa makocha hawanaga swaga hizo. Umeelewa bwana? Wao huwa wanacheza nini? Wanacheza mpira. Umeelewa? Tena anakamia kwelikweli. Si umeona mechi ya Mashujaa na Simba ile? Bonge ya mechi imepigwa. Wamefungwa kwa uwezo wa wachezaji wa Simba. Lakini Julio alikuwa amecheza mpira, anajua kabisa. Lakini alipokutana na Yanga sikarejea. Akapigwa vizuri tu. Kwa hiyo sio kwamba alivyozungumza vile watu wakamchukulia kwamba eti akipata kazi timu nyingine atakuwa anaiachia Simba. Ameongea kwa sababu ana timu yeye kama mwanachama wa nini wa Simba, kwamba wana Simba tushikane msimu huu lazima tuchukue ubingwa. Umeelewa bwana eh? Kwa hali yoyote ameongea kauli ile kama mwana Simba. Anapoingia kwenye ukocha ataendelea na ukocha wake. Si umeelewa? Leo unapomzungumzia mtu, kuna kocha mmoja nani yule wa Spain? Umeelewa? Luis Enrique ni Barcelona pure. Si umeelewa? Anaipenda Barcelona vibaya. Lakini je, Barcelona timu anayofundisha ikikutana na Barcelona anacheza kama kawaida. Kwa hiyo mapenzi ni kitu cha leo. Sir Alex Ferguson ni ana mapenzi na nani? Si umeelewa? Leo unapomchukua Thierry Henry si Arsenal pure, lakini hakutani na Arsenal. Vincent Kompany sio amekutana na Arsenal na Bayern Munich na Man City, mbona amewafunga? Kwa hiyo mpira uko hivyo, yani mchezaji anaweza kuwa na mapenzi na timu fulani, lakini kwenye kazi itabakia kuwa nini? Kwa kazi.
Ameenda mbali na kusema ya kwamba kwa hivi sasa yeye anataka kadi rasmi ya Simba ya uwanachama.
Julio mwanachama kitambo tu. Umeelewa, ni mwanachama kitambo. Sema zile kadi zao wale zilikuwa zimefanya nini? Kama zilisimamishwa kutokana na ukakasi uliokuwa unaendelea kuhusu masuala ya uwekezaji, lakini kadi zinapotoka ana haki kama Mtanzania, kwa sababu kuwa mwanachama wa Simba au Yanga ni haki ya kila Mtanzania. Yaani unaruhusiwa kufanya nini? Kujiunga na chama chochote na NGO yoyote, lakini usije ukavunja sheria, yani sheria ya nchi. Kwa hiyo ni haki yake kupata nini? Kupata kadi ya Simba.
Watu wengine wameenda mbali na kusema kwamba labda anatafuta ukaribu na viongozi wa Simba, labda anatafuta nafasi Simba. Ni kweli wao wanazungumza hivi?
Sasa Julio kashafundisha Simba, ameshakuwa kocha msaidizi wa Simba na ameshakuwa kocha mkuu wa Simba. Atafuta ukaribu gani? Kiongozi gani wa Simba asomjua Julio? Ni maneno ya watu. Julio yeye bado ni mwana Simba kitambo, yuko ndani ya Simba. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi ukasema eti Julio anataka ukaribu nani na Simba tu kwa sababu ya maneno aliyoongea jana. Yale maneno ameyaongea akiwa kama mwana Simba. Mwana Simba yote yale maneno lazima yaongee. Hakuna mwana Simba ambaye sawa anaweza akasema kwamba Yanga anaweza akachukua tena ubingwa. Msimu huu lazima Yanga apoteze ubingwa kwa hali yoyote. Na alikuwa hata msimu ule uliokwisha alishapoteza. Wametumia nguvu kubwa tu kuchukua ule ubingwa.
Unaungana na Julio kwa njia yoyote?
Umeelewa? Kwa njia yoyote lazima msimu huu tuchukue ubingwa kwa sababu wao yani amatuntu dani, yani wanachokifanya na sisi tutafanya nini tunakifanya.
Unaungana na Julio.
Umeelewa? Hey, tuko pamoja. Wana Simba wote kauli yetu ndio hiyo. Kwa kivyovyote, kwa hali yoyote lazima tuchukue ubingwa msimu huu.
Hamumpingi.